Takribani watu 45 wamefariki na wengine hawajulikani walipo baada ya boti mbili za uhamiaji kupinduka katika pwani ya Djibouti. Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema boti hizo ziliondoka Yemen zikiwa na watu 310 kabla ya kuzama katika Bahari Nyekundu karibu na taifa hilo la Afrika ya Mashariki siku ya Jumanne. Hadi sasa watu 61 bado hawajulikani walipo na shughuli za kuwatafuta zinaendelea. Hayo yakiwa ni maafa ya hivi punde zaidi ya boti kugonga njia hiyo inayoelezwa kuwa mojawapo ya maafa yenye shughuli nyingi na hatari zaidi duniani inayotumiwa na wakimbizi na wahamiaji kutoka Afrika. Walinzi wa eneo hilo wamesema mpaka sasa manusura 115 wameokolewa. Shirika hilo pia kupitia taarifa yake limesema linasalia kujitolea kutafuta watu waliopotea na kuhakikisha usalama wa manusura. Pia walinzi waliongeza kuwa boti hizo zilizama mita 150 kutoka ufuo wa karibu na eneo hilo kaskazini magharibi mwa Khor Angar nchini Djibouti. Maelfu ya wahamiaji wa Kiafrika wamekuwa wakivuka Bahari Nyekundu kuelekea ghuba yenye utajiri wa mafuta kila mwaka, wakitaka kukwepa migogoro na majanga ya asili. Hii ni Mzalendo News.